Nimesema hivyo na maana Kibendu ni adui sana, anasumbua sana hapa mtaani. Mwanangu, mimi nakupenda, ukidhalilika wewe basi mimi moyo wangu utanyongea sana.
Sawa babangu, nimekusikia yote uliozungumza na nitatendea kazi.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi.
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche. Kibendu. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, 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 yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Za saizi
Salama, hali yako?
salama.
Nikusaidie nini mwanangu?
Mzee, mimi hapa sijakuja kwa heri. Mimi nimekuja kwa shari. Sawa eh? Yaani mzee, mimi nimewapangisha wapangaji. Mpaka sasa hivi hawapo, hawapatikani. Ukipiga simu mara inatumika, mara imefungiwa, eh? Mimi nataka chumba changu nipangishe mpangaji mwingine, nimechoka. Kwa sababu gani? Chumba changu alafu mtu anaondoka bila, sina ridhaa yake yoyote, sina taarifa naye yoyote. Alafu inakuwaje anakaa muda mrefu, unapitiliza hadi kodi yake inamkuta huko huko. Mimi nina njaa, sina hela, nimekwama. Kwa hiyo nataka chumba changu niweke mpangaji mwingine.
Sijakuelewa hapo, unamaanisha nini?
Kwa hiyo maana nachokiongea uelewi au nipige ngoma?
Nimekwambia hivi, narudia. Nimekwambia hivi, nimepangisha wapangaji kwangu. Mpaka sasa hivi hawapo, wameondoka. Nikiwapiga simu haipatikani, mara imefungiwa, mara inatumika. Mpaka lini? Nataka chumba changu niweke mpangaji mwingine. Mimi sina hela. Na ile kile ni chumba changu, watu hawapo, sina taarifa na yoyote. Nadhani hapo umenielewa.
Pili, naomba unisikilize kwa umakini sana na kisha uyafuate haya ninayokuambia. Mpangaji ana haki yake na mwenye nyumba pia ana haki yake.
Haki gani? Hapo sasa mzee tunataka kunitibu haki gani mpangaji ana? Ile nyumba yake kajenga yeye.
Somo mdogo wangu, pole sana.
Shapoa dadangu.
Kwanza kitendo alichokifanya Dazu sijapenda. Yaani Dazu mimi mwenyewe ni dada yangu, lakini mwenzangu yeye anajifanya yeye ni mtu wa mjini zaidi. Yaani Dazu yeye anakuondoka na hela za watu kweli? Na anajua kabisa umetoka kwenye matatizo. Kitendo alichokufanyia Kibendo kile, yaani hata huruma Dazu hana. Mwenyewe basi yeye unaanza kujitafuta tafuta sasa hivi ili uweze kujikimu na wewe na mahitaji yako. Yeye kweli anaondoka na hela za watu jamani? Mimi sijapenda. Yaani mimi sijapenda kabisa. Ila tu nikwambie tu mdogo wangu. Yote kwa yote, sisi labda sisi binadamu tunajisahau kama tumeletwa duniani kufanyaje. Lakini mtu anajikuta yuko duniani, anajikuta yeye ndio kila kitu yani, anasahau kabisa kama yeye ameumbwa. Sawa, mimi nitakusaidia Somo. Mimi nitakusaidia, nitakutafutia mtaji, nitakupa.
Kweli.
Amechangia chochote? Yesi tu anaingia na 30,000 yake, anapanga, anaanza kupanga nyumba nyingine. Eh? Nimejenga mwenyewe, babangu alikuwa amefanya kazi kwa halali, ametafuta pesa kwa halali. Hivi unajua babangu alikuwa nani? Babangu alikuwa mwanajeshi. Ndio na ulisi ule unauona. Wewe unanichukulia kipoa poa mimi?
Ndiyo, mpangaji ana haki yake na mwenye nyumba ana haki yake, lakini ninachokuomba uwe mvumilivu, kwa sababu hii kesi ni mara yako ya kwanza kuileta hapa kwangu. Kwa hiyo nikupe siku 14, tuanzie leo tuhesabu moja mpaka siku ya 14, we njoo hapa. Wasiporudi na usipopata pesa yako, mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, utakwenda kuvunja, utapata chumba chako, maisha yataendelea.
Mzee unasemaje? Unanichekesha sana. Nimvumilie? Nimvumilie mpaka lini? Yaani mimi nyumba yangu nimempangisha mwenyewe, kwa hiyo 30,000 chake mtu anatoa ndio aje kunitambia mimi. Yaani mtu sijui kaenda wapi, sijui anarudi lini, sina taarifa naye yoyote, nikae nimvumilie. Najua yuko wapi. Kama ametupwa kwenye mtaro kwa kashakufa na ukaba unaofanya. Mzee tafadhali. Mimi siwezi kuvumilia njaa mzee. Yaani nivumilie njaa kweli? Mimi nashinda na njaa kutwa nzima kwa sababu sina hela. Leo nivumilie njaa na umwili huu baba yangu unataka nife? Baba, mimi sijakuelewa bado. Nataka chumba changu nipangishe mpangaji mwingine. Sawa eh? Mimi nishateketeza pesa sasa hivi nishachanganyikiwa, nisielewi, kichwa changu kimepata moto. Kwa hiyo mimi nachotaka mpangaji awepo, yani mimi sijali, nataka chumba changu. Mimi nataka nikavunje. Tunaambiaje nimvumilie mtu wakati mimi maisha yangu magumu? Yeye kwa anakula anajisonsomola, mimi tena kitumbo bofa. Unanicheka? Mzee unanicheka? Yaani mzee ndo unanitibua, unanipandisha wazimu wangu, tuheshimiane. Mzee sitaki nikutusi kwa sababu mimi sina heshima na kuvunja heshima. Yaani mimi nahangaika nalalamika na njaa zangu hapa, nashinda kutwa nzima sasa hivi sina hela. Unanicheka? Kwa hiyo unaona mazuri? Kwangu kwa mwana masazo ningecheka. Mzee tuheshimiane. Fuata sheria. Nimekuja kulalamikia wewe, usijikute wewe kama vile sijui mtume si nabii. Naomba nimefuata heshima, tuheshimiane mzee wangu.
Pili, badilika, tii sheria bila shuruti. Haya sikuyapanga mimi, ni taratibu zilizopangwa na jamhuri. Sisi sote tunayafuata na mimi nayasoma, ndio haya ninayoyatoa, sitoi akilini mwangu. Kwa hiyo na wewe ninayekuambia, ili upate usalama wako na iwe salama katika vitu vyako na mtu mwingine yoyote, ni kufuata haya ninayokuambia. Hiyo itakuwa sahihi kabisa.
Sasa sikia mzee, mimi sina sheria hiyo. Naenda kuvunja, nataka chumba changu upo. Na kwanza leo nitakuwa nakuja kula kwako.
Heka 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 mitaani.
Oh, Pili Maboga, sijui atabadilika lini. Kila kitu yeye anakurupuka tu. Fuata sheria, haya mambo mengine yatakutia hatiani mwanangu.
Yaani kikweli nitashukuru sana. Yaani hapo kwenye swala la mtaji Sijui hata nikushukuru vipi. Kwa sababu mimi nimekaa huko na mawazo yangu nikasema nije kwa dada yangu nipate faraja. Lakini naona faraja yangu umeiongeza mara mbili. Yaani nakuahidi nikipata huo mtaji lazima nitaufanyia kazi kabisa. Sipendi hivi ninavyokaa kila siku nina mahuzuni mimi tu, sina raha nawaza.
Unajua mimi sasa hivi namshukuru Mungu. Biashara yangu sasa hivi inaendelea vizuri. Sasa hivi faida naiona. Sasa hivi mimi najua kujiwekea akiba najua. Kumbe unapofanya biashara wewe mwenyewe unatakiwa ujilipe mshahara. Mimi nilikuwa sijui. Yaani namshukuru Chiko, toka nimekuwa na Chiko, yani amenipa mwanga, yani naiona njia, naiona kabisa, na naona kabisa mimi ninatoboa. Yaani Chiko namshukuru sana. Kwa hiyo vitu vingine vidogo vidogo hivi tutasaidiana.
Ila tu kitu kimoja, yaani hicho sitoacha kukifanya. Dazo nitamtafuta popote alipo nipate haki zangu. Kwa sababu mimi naumia. Siwezi nikaa nahangaika afu mtu anaondoka tu na pesa za watu. Dazo na Kibendo. Yaani Kibendo ndo kabisa, yani Kibendo popote nitakapomuona namchukulia sheria nimkamate. Yaani ndio hivyo dada, mimi nitafanya kila kitu tu mradi mimi nipate haki zangu. Ila kuhusu mtaji hapo ndipo nifurahisha na ninakuahidi utafurahi.
Basi sawa, mimi nilikuwa naenda gengeni kutafuta mboga.
Basi tuongozane.
Haya, sawa twende.
Heka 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 mitaani.
Nisikize mwanangu. Ni tatizo la bwana wako Jafari imekuwa kama ungo. Alafu ukiangalia mimi sioni hata sababu ya kumng'ang'ania yule bwana. Maneno anayozungumza baba yako ni yale yale. Mimi mwanangu, mimi nataka nikwambie kitu. Hivi kwa nini usingeachana na yule mwanaume? Kwa sababu ukiangalia Jafari hakuna hata mtu asiyejua tabia zake zilizo mbaya. Hivi mwanamume mpaka wamenasiana, amenasuliwa. Mwanangu unang'ang'ania nini? Eh? Ujue babako anakaa kuna wakati anafikiria mengi kwa ajili yako wewe. Eh? Na kuna vitu anategemea kutoka kwako wewe. Anatamani siku hapa ionekane kwamba kumekuja na mwanamume kaja kujitambulisha, kaleta barua, eh? Watu tumesherekea, tumempokea mwanamume, tumetoa baraka zote. Lakini mwanangu unamng'ang'ania Jafari. Jafari ana nini? Eh? Labda nikwambie tu mwanangu kitu kimoja ambacho wewe hukijui. Mimi ningeolewa kabla hata ya mama yako, lakini tukaja tukatengana kwa maneno ya watu, baadaye tukaja tena kwa sasa hivi nimekuja kwa. Lakini yote hayo yanatakiwa kwa uvumilivu, eh? Lakini sasa sio kwa uvumilivu wako kama huu. Jafari ni mwanamume ambaye hakufai. Ni mwanamume mwenye tabia mbaya ambayo haiwezi kuigwa hata kidogo.
Natia tangawizi humu.
Mm.
Safi. Safi sana.
Mimi nimetoka huko kwa mjumbe, ila kiukweli mimi amenikatisha tamaa.
Ninachokuomba mwanangu Masozi, hebu habari za Jafari achana nazo. Pata maisha yako tu mengine mwanangu. Eh? Badilika, eh? Ukiamua kukaa kwenye msimamo, kaa kwenye msimamo tu. Mimi najua tu Mungu atakupa mwanamume mwingine. Lakini yule mwanamume kwa kweli hapana. Ile sio chaguo lako kabisa. Yaani sio kabisa. Mimi nakushauri tu hivyo mwanangu.
Mama, ndiyo nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Umeongea mengi sana. Na yote hakuna hata moja ambayo halipo. Ila sasa afu mama, mume mzuri kutoka kwa Mungu. Kwa Bwana. Najua Jafari ni msumbufu, lakini pia na mazuri yake. Yote anayoyafanya Yananiuma, sio kwamba yaniumi, lakini ipo siku naamini kwamba atabadilika.
Tabia zake mbaya. Hapa mimi kila mtu anajua. Hivi sifa kama zile pia unazipenda hizo mwanangu? Kwa nini tu usiseme basi yatosha? Tunategemea kwamba mwanangu wewe utulie, upate mume, upate ndoa na sisi angalau tujimwae.
Mama, hilo swala nitalitendea kazi. Ipo siku tu hayo yote niliyoyalenga yatatimia.
Yaani watu wanataka kutuletea gari, wewe unaanganiza mtu atuletee baskeli. Hivi inahusu kweli? Eh?
Yaani hata sielewi naanzia wapi. Yaani eti ananiambia oh, wewe wavumilie. Sasa mimi nitawavumilia mpaka lini? Wao ndo kawaida yao, hawajaniaga sasa hivi ndo wamezidi. Ile kusema labda ameniaga au nina taarifa nao, aka nitawasubiria mpaka lini? Najua siku wanarudi. Muda ukizidi sana, kama vipi tutafanya maamuzi ndio tukavunje mlango. Mimi nakufa njaa hapa. Kweli kabisa jamani, yani mimi nitavumilia mpaka sasa hivi? Ukiangalia sasa hivi sina shilingi 10. Biashara zangu ndio hivyo, nimesimama kwa sababu ya kuwekeza kwenye vikoba, mambo yamekuwa tofauti. Na mimi nategemea wapangaji, mtu apange nipatie hela. Leo hivi mtu mpaka sasa hivi kuja aje, kodi yake imeisha, kuleta hela aleti, mambo yamekuwa tofauti. Alafu ananiambia nivumilie. Mimi tena nakaa njaa, wenzangu wanakula, mimi nafanyaje? Na mimi sasa mambo ya mikopo siwezi. Masuala ya kuhangaika hangaika kwa kuchukuliwa kibanda chenyewe hiki cha ulisi, aka hayo yanikuta yanatosha. Ah, mimi tena nimechoka kiukweli. Sasa mimi mpaka lini? Na ukiangalia wewe hapo unaishi yoyote upo tu unategemea unanitegemea mimi. Mimi mwenyewe sasa hivi nimezidi kuanguka. Yaani hata sijui naanzia wapi na malizia wapi.
Labda nikupe ushauri tu mchumba wangu. Kama umeenda kwa mjumbe na mjumbe amekueleza kwamba uvumilie, basi haina budi, inabidi uvumilie. Eh. Sasa kwa mfano unachukua hatua labda ya kuvunja mlango, wenyewe wanaingia sasa hivi. Anakwambia bwana, ndani ndani kulikuwa na milioni 2 sijui 300,000, utafanyaje?
Kwani nyumba si yangu, maamuzi yangu.
Sawa, hapa ni kwako, lakini hata wapangaji wana haki zao. Akisema kaibiwa hela, itabidi ulipe hela. Huo umechukua, hujachukua, yani umeiba. Inabidi warudishie pesa zao. Kwa hiyo cha msingi kuvuta subra tu. Wewe msikilize mjumbe kama alivyokuambia, uvute subra, basi vuta subra. Ikifikia hatua mjumbe akwambia bwana nenda kavunje, naye atakuwepo, ndio shahidi. Basi utavunja, ataingia mpangaji mwingine, maisha yanaendelea.
Njaa hata haivumiliki baba yangu. Haivumiliki kabisa. Mi bora tu nimtoe hata mpangaji mmoja nipate hela. Maana ambaye kodi ana labda ana mwezi mmoja nimpate hela, nimechoka sina hela.
Sasa hilo swala la kumhamisha mtu labda ufanye swala hilo, lakini swala la kuchukua hatua mikononi mwako kuvunja chumba cha wale mabinti, huo ni msala mwingine, na ndio tatizo hili la kupangisha mtu wiki yupo, miezi 6 hayupo, hujui anafanya kazi gani, yuko wapi, kauawa, kafanya nini. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo vuta subra tu. Mwenyezi Mungu mtu yote anampa riziki bwana, apata riziki.
Haya, nitasemaje?
Ndio hivyo, vumilie tu, itakapokuwa ndio hivyo hivyo.
Naomba pesa yangu. Bora nimekuona, naomba pesa yangu kaka. Sawa eh? Naomba pesa yangu, sihitaji neno lolote, naomba pesa yangu. Unakumbuka siku umejifanya mjanja umenikimbia eh? Sasa nimekukamata, naomba pesa yangu. Mwenyewe nimejituma kwa nguvu zote kaka. Nimeonyesha ufundi alonifundisha somo yangu. Nimekuonyesha kwa wabavu yote na kujisasambua mwanamke kama mimi. Leo hii umenikimbia, naomba 15,000 yangu kaka. Kupe, naomba.
Sasa Zai, kwa unataka kunijazia watu hapa au vipi?
Wewe unaogopa watu. Wewe sijabali wewe. Wewe silijali sana hapa mtaani. Sikia nikwambie kitu kaka, Pesa inauma. Naomba pesa yangu. Usinichanganye kabisa. Mimi mwenyewe nimevurugwa na nimechanganyikiwa. Naomba pesa yangu.
Mimi najua unanidai, ila pesa yako mimi nitakupa. Sawa? Mimi najua nimekukosea, najua nimekutenda bila ya kitu chochote kile. Lakini sasa hivi mimi nimebadilika. Mimi najua nimekutumia, ila pesa yako mimi nitakupa. Kutokana na namba yako ninayo, mimi nitakutumia pesa yako.
Namba yangu umeanza kuwa na wewe, naomba pesa yangu. Mimi sitaki kutumiwa, sitaki nini, naomba pesa yangu. Wewe usinichanganye akili wewe.
Sawa Zai, mimi nimekuelewa. Mimi sitaki kugombana na wewe. Sawa? Kuna leo na kesho. Kwa hiyo wewe usijali. Mimi namba yako ninao, mimi nitakurushia wakati wote. Kama sio kesho, kesho kutwa.
Una hakika unachokiongea?
Mimi nitakulipa.
Na kuuliza una uhakika na unachokiongea?
Sasa hivi mimi nimebadilika Zai, mimi nitakupa pesa yako.
Sawa, wewe usijifanye kama umebadilika kwa sababu ya majanga yako. Mimi hainihusu wewe majanga yako kwako wewe, huko kufumaniwa kwako wewe, kufanyaje kwako wewe, mimi hakunihusu. Nachohitaji mimi pesa yangu tu. Na hiyo kesho kutwa iwe kweli pesa yangu ulitumie. Na usiponitumia pesa yangu tukikutana mimi na wewe, hey, utajua kilichomtoa kanga manyoya. Sikia nikwambie kitu kaka. Mimi hapa mjini sina ndugu, sina rafiki, sina baba wala sina mama. Upo? Nachotegemea mimi ni jasho langu. Sasa nikwambie kitu, jasho langu haliendi hivi hivi. Nimetoa jasho langu na nimeumia. Vizuri tu kakaangu, upo? Naondoka. Nikikutana na wewe tena siku nyingine hujanipa pesa yangu. Mbona utaisoma Kiingereza au Kiswahili?
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo. Heka heka mitaani. Uongo huo. Heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo. Heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa. Heka heka mitaani.